KTN Leo na Zubeida Koome na Ali Manzu.
Tatu ya tarehe 13 mwezi wa Januari 2014, popote ulipo, hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Ni Temanzu.
Mtazamaji pia na kuamkua ni siku ambayo wakulima kutoka eneo la Eldoret wamelalamikia kuharibika kwa mashine ambazo wamekuwa wakitumia kukausha mahindi yao.
Mtazamaji, basi baadhi ya taarifa nyingine, kwanza tupate vidokezo.
Jane Waikenda afikishwa mbele ya tume ya kupambana na ufisadi kuhusiana na ufisadi wa milioni 40.
Wachuuzi na waendeshaji bodaboda waandamana kulalamikia kodi mpya zinazolipishwa na serikali za kaunti.
Watu watano wauawa kufuatia wizi uliotekelezwa katika kituo kimoja cha mafuta huko Naivasha.
Na je, nani atatoa taji la mchezaji bora kati ya Ronaldo, Messi na Ribery? Naam, karibu mtazamaji. Maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi nchini mapema hii leo asubuhi walimhoji mkurugenzi wa uhamiaji Jane Waikenda kuhusiana na sakata inayomzonga ya ufisadi wa shilingi milioni 40 iliyotokana na uchapishaji wa vyeti.
Jane Waikenda alihojiwa kwa takriban saa 5 na maafisa hao. Mohamed Ali anatuarifu zaidi.
Doing a lot of cleaning up. I have been trying very hard to dismantle cartels.
Jane Waikenda, mkurugenzi mshikilizi wa idara ya uhamiaji anayekabidhiwa na tuhuma chungu nzima ya ufisadi. Miongoni mwa tuhuma nyingine, alifika katika jumba la Integrity mapema hii leo asubuhi, siku chache tu baada ya kuzirai na kuhojiwa na wapelelezi wa tume hiyo kwa saa 5 mtawalia. Maafisa wa kupambana na ufisadi wanapekua zaidi ya faili 50 zinazoshukiwa kutumika kwa ufisadi wa shilingi milioni 40 iliyotokana na uchapishaji wa vyeti kinyume na sheria. Kumekuwa na hali ya kizaazaa ndani ya idara hiyo ya uhamiaji tangu kuteuliwa kwake na Rais Uhuru Kenyatta, huku kukiwa na madai ya yeye kulindwa katika misingi ya kisiasa katika afisi hiyo na watu fulani mashuhuri katika ikulu ya Nairobi. Kuteuliwa kwake pia kunaonekana kuwa na dosari, hususan madai ya yeye kuteuliwa bila kuzingatia kanuni na kupewa wadhifa huo akiwa na wadhifa wa Job Group Q na aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia pasi na kujulikana, huku aliyehitimu na wadhifa wa juu zaidi wa Job Group R akiachwa nje. Barua hizo zinadaiwa kutiwa sahihi na Francis Kimemia pamoja na katibu wa kudumu masuala ya usalama Mutea Iringo.
We can make the immigration department a better place.
Jane Waikenda anadaiwa pia kuwaghadhabisha maafisa 13 katika utendakazi wake, kujipa nafasi bora ya kupasi wadhifa wa mkurugenzi wakati wa mahojiano. Tuhuma za kuwahamisha wafanyikazi kupitia maneno ya mdomo pasi na utaratibu unaofaa na kuwaacha walinzi wake kuwafurusha wafanyikazi ofisini mwao pamoja na kutumia magari yaliyo na nambari za usajili za ubalozi wa nje zinazidi kumzonga. Duru zaidi zinatuarifu kuwa walinzi na dereva wa Jane Waikenda walionekana siku ya Ijumaa katika jumba la Nyayo wakitoka na faili zingine zinazodaiwa kuwa na ushahidi zaidi na kutoweka nazo. Hata baada ya kuhojiwa kwa saa 5, Jane Waikenda aliponyoka wanahabari waliokuwa wakimsubiri hapo nje na kuondoka bila ya kujitakasa. Uchunguzi bado unaendelea. Mohamed Ali, KTN Leo.
Kwingineko, watu watano wameuawa kinyama na genge la majambazi usiku wa kuamkia leo katika kituo kimoja cha mafuta kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru wilayani Naivasha. Wahalifu hao pia walitoweka na shilingi milioni 2 kutoka katika kituo hicho cha mafuta.
Hii ni kitu watu wameng'oa na mawe, unaona hata.
Genge hilo la majambazi zaidi ya 10 lililokuwa limejihami kiasi cha haja Lilivamia kituo hiki cha mafuta kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru, wilaya ya Naivasha, na kuwaua kinyama wafanyikazi watano kabla ya kutoweka na shilingi milioni 2. Majambazi hao walijigawanya katika makundi mawili na kuanza kuwaua wanawake wawili kwa kuwapiga na vyuma na mawe kabla ya kuwaua papo hapo na kisha baadaye kuwavamia wanaume wengine wanne na kuua watatu papo hapo kabla ya mmoja kujidai kufa na kuponea. Miongoni mwa waliouawa ni mlinzi, wanawake wawili ambao ni wahudumu wa hoteli moja kwenye kituo hicho na wafanyikazi wawili wa kituo cha mafuta. Uvamizi huo uliotekelezwa mwendo wa saa 9 usiku wa kuamkia leo umewaacha maafisa wa polisi na kibarua cha kuwasaka wahalifu wao. Akizungumza na wanahabari, kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Joel Kitili amesema hakuna aliyetiwa mbaroni, lakini uchunguzi unaendelea huku wengine wanne waliojeruhiwa wakitibiwa na kuruhusiwa kuondoka. Miili ya watano hao kwa sasa imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya wilaya ya Naivasha. Mohamed Ali, KTN Leo.
Jaji wa Mahakama Kuu Weldon Korir ametimiza lile ombi la gavana wa Nairobi Evans Kidero dhidi ya kukamatwa kwake. Kidero aliwasilisha ombi hilo dakika chache tu baada ya jaji wa Mahakama Kuu Isaac Lenaola kumruhusu mkurugenzi mkuu wa mashtaka serikalini Keriako Tobiko kuwafungulia mashtaka Kidero pamoja na mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi Rachel Shebesh. Kidero aliwasilisha ombi hili licha ya kuwa jaji Lenaola tayari alikuwa amepangia kesi sawa na hiyo kusikilizwa tarehe 28.
Walipofikishwa mahakamani mara ya mwisho, jaji wa mahakama kuu Isaac Lenaola aliwapa Shebesh na Kidero siku 7 kuketi meza moja na kusuluhisha mzozo baina yao nje ya mahakama, lakini siku 7 baadaye moshi mweupe bado haujafuka baina yao. Walipofika mahakamani hii leo, mawakili wa wawili hao walieleza mahakama kuwa maridhiano bado hayajapatikana. Wakili wa Shebesh Cecil Miller alieleza mahakama kuwa mteja wake yuko tayari kuendelea na kesi dhidi yake mahakamani, akidai kuwa mara kadhaa mawakili wake wamejaribu kuwasiliana na hata kujaribu kuweka mikutano baina yake na Kidero bila mafanikio. Amedai Kidero hakushika simu wala kujibu barua walizomtumia. Upande mwingine, wakili wa Kidero Tom Ojienda alimlaumu Shebesh kwa madai kuwa hana nia njema na kwamba Kidero bado anahisi kuwa tofauti zilizopo zinaweza kusuluhishwa nje ya mahakama, na hivyo kuiomba mahakama kuwapa muda zaidi kuzungumza na pia kuijibu barua ya Shebesh, akisema kwamba muda waliopewa awali haukutosha. Hata hivyo, Jaji Lenaola alisusia kuongeza muda wa mazungumzo baina ya wawili hao na kusema kuna kila haja kwa wawili hao kuchukulia swala hili kwa umakinifu. Kutokana na hilo, mahakama sasa imemruhusu mkurugenzi wa mashtaka wa umma Keriako Tobiko kumfungulia mashtaka gavana Evans Kidero kwa tuhuma za kumshambulia Shebesh, na upande mwingine kumfungulia kesi mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi Rachel Shebesh kwa usumbufu. Hata hivyo, kesi ya Kidero dhidi ya kufunguliwa mashtaka imepangiwa kusikilizwa tarehe 28 mwezi huu. Lakini hata kabla ya kesi hiyo kusikilizwa, kupitia kesi tofauti dhidi ya kukamatwa kwake na kushtakiwa aliyowasilisha mbele ya Jaji Korir punde baada ya mkurugenzi wa mashtaka kuruhusiwa na Lenaola kumfungulia kesi Kidero, mahakama hiyo imetoa uamuzi wa kuzuia kukamatwa kwake.
Kwingineko, shughuli za uchukuzi zimetatizika pakubwa mchana wa leo katika miji ya Athi River na Kitengela baada ya wahudumu wa magari ya uchukuzi pamoja na wahudumu wa bodaboda kuandamana katika ile hali ya kulalamikia ada za juu wanazotozwa na serikali katika kaunti hiyo.
Wahudumu hao walifunga barabara kwa kutumia magari yao na kuvamia baadhi ya magari mengine, huku wakiyazuia magari kupita katika eneo la Athi River.
Naam, mtazamaji, taarifa ifuatayo basi inaarifu zaidi kutoka kaunti hiyo.
Wahudumu wa bodaboda walijimwaya barabarani na kutatiza shughuli za usafiri katika mji wa Athi River. Vilevile wahudumu wa matatu wakiongozwa na mwenyekiti wao Stephen Mbolozi wanasema kuwa wamekuwa wakitozwa ada ya shilingi 1550 kila mwaka, kando na ada nyingine ya shilingi 1000.
Wahudumu wa bodaboda kwa upande wao wanalalamika kuwa wamekuwa wakitozwa ada ya zaidi ya shilingi 1000, ada wanazozitaja kuwa za juu mno.
Upande wa pikipiki, ukiingia nayo sokoni na umebeba mzigo na abiria, wanakuambia shukisha mzigo, shukisha customer na usukume pikipiki ikiwa na.
Seneta wa Machakos Johnston Muthama alifika eneo hili na kuwataka wahudumu wa matatu na bodaboda kutotoa ada hiyo mpya hadi pale tofauti zao zitakapotatuliwa. Wachuuzi hapa jijini Nairobi vilevile wanataka ada wanazotozwa kuendeleza biashara rejareja kuteremshwa kutoka shilingi 1200 kwa kila tani ya bidhaa wanazouza hadi shilingi 875 kama ilivyokuwa hapo awali.
Ilikuwa inalipishwa 50 na sasa inalipwa 100, inadabuliwa. Alafu kiwanja ya ndani tulikuwa tunalipa 25, sasa tunalipa kutoka 50 shillings.
Wiki jana wawakilishi wa kaunti walipitisha sheria za kuongeza ada wanazotozwa wachuuzi bila kuzingatia sheria yoyote. Na katika kaunti ya Nakuru, wauzaji vyuma vikuukuu wameiomba serikali ya kaunti hiyo kuzingatia upya nyongeza ya ada ya leseni wanayotozwa. Mwenyekiti wa wafanyabiashara hao wa vyuma ameeleza kuwa ada hiyo mpya imeongezwa kwa 120%.
As a government, we are not going to condone corrupt practices. They have to collect revenue. Whoever is not ready to adhere to that should be warned.
Na kutoka kaunti ya Tharaka Nithi, wakazi wa kaunti hiyo wanaishtumu serikali ya Gavana Samuel Ragwa kwa kutumia fedha za umma kugharamia ziara za maafisa wa serikali hiyo nje ya nchi. Maandamano sawia na haya yamekuwa yakiendelea katika kaunti za Kiambu na Machakos. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Katika taarifa ya tanzia ni kwamba abiria 6 walipoteza maisha yao kutokana na ajali ya barabarani katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Malindi baada ya matatu na lori la mizigo kugongana ana kwa ana. Abiria wengine 8 walikimbizwa katika hospitali kuu ya Malindi na ile ya Tofik kupokea matibabu.
Katika sehemu ya tukio ilikuwa juhudi za kuokoa maisha ya waliojeruhiwa kwenye ajali hii ya usiku wa saa 2 hapo jana. Hapa ndipo maisha ya abiria watano yaliisha huku wengine 9 wakikimbizwa hospitalini na baadaye mmoja kufariki kutokana na ajali ya barabarani. Kulingana na walioshuhudia, lori dogo la mizigo lililokuwa likielekea Mombasa liligongana na matatu iliyokuwa ikisafiri kuelekea mjini Malindi.
Lori ilikuwa hapo nyuma Nissan nyingine, ikakosa Nissan hapo. Ilipokosa hiyo Nissan akaja hapa mbele, akatoka nje kidogo ya barabara. Kutoka nje ya barabara ndo akaingia, kuingia sasa ndo akai overtake hiyo Nissan nyingine iliyoko mbele. Kwa overtake hivi na hii ndo imetokea. Sasa huyu jamaa wa lori ile kujitetea aliamua moja kwa moja cross barabara anguke huko upande wa pili. Kwa upande wa pili ndo hii Nissan imefika sasa akamuingia.
Kulingana na uchunguzi wa awali wa polisi, huenda dereva wa lori aina ya Kanta alikuwa mlevi baada ya kuonekana aking'ang'ana kulidhibiti gari kabla ya kugongana.
Watoa watu kama 8 ndani na tukajaribu kupigia simu OCS, lakini tukawa hatumpati, na tukapata wengine tena walikuwa wako hai kama watatu. Tulijaribu kuwapatia wapita njia na wakasaidika kwenda hospitali.
9 waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali kuu ya Malindi na ile ya Taufika, ingawa baadaye mmoja alifariki. Ajali hii inatokea wiki moja baada ya nyingine kuripotiwa sehemu hii iliyowaua abiria 5 na kuwaacha 25 wakiwa na majeraha. Licha ya kampeni za serikali kupunguza ajali nchini, ikiwemo marufuku ya usafiri wa umma nyakati za usiku, ajali bado zinatokea. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi. Kwingineko, wakulima wa mahindi katika kaunti ya Uasin Gishu wanakabiliwa na uhaba wa eneo la kukaushia nafaka hizo. Hii ni baada ya ule mtambo ambao hutumika kwa kazi hiyo katika maghala ya bodi ya kuhifadhia nafaka kuharibika. Kwa sasa wakulima hao wamelazimika kuyakausha mahindi hayo katika viwanja vilivyo wazi, wakati ambapo shirika la chakula na kilimo ulimwenguni yani FAO linapoonya kuwa huenda kukawa na uhaba wa chakula hususan mwaka huu.
Nje Uwanja wa Kipchoge Stadium mjini Eldoret, wakulima wa mahindi waliwasili mahali hapa wakijaribu kupata nafasi ya angalau watakapoweza kukausha mahindi yao. Kila mmoja wao alibeba magunia yake ya endapo angepata fursa ya kutoa unyevu uliokuwa ndani ya magunia ya mahindi, kwani huu ni msimu wa kuvuna wilayani Uasin Gishu. Sababu ya wakulima wengi kuanika mahindi yao nje ya maghala ya kuhifadhi nafaka ni kwamba mashine inayotumiwa kwa ukaushaji mahindi ndani ya maghala ya nafaka haijafanya kazi kwa muda, na ile iliyonunuliwa na serikali ya kaunti mwaka jana haijafanya kazi na wala haijatumika kwa muda, na hata haiwezi kushughulikia wakulima wa mahindi wanaotoka maeneo bunge sita.
Unajua sasa kama mahindi tukimwaga chini hivyo na tuseme tungoje mpaka jioni tuanue, unajua obvious kuna yenye itakuwa chini haitakuwa imeka kauka. So hawa wanasaidia saa ile wanapita juu wanachanganya pia hiyo mahindi.
Bernard Kirui ni mkulima kutoka Elgeyo Marakwet na ana magunia 150 ya mahindi anayotaka kukausha. Ndiposa mahali hapo kwa wakulima wa mahindi hutumika kwa ukaushaji, kwani ni bei nafuu. Wao hulipa shilingi 20 kwa kila gunia moja la mahindi. Hata hivyo, endapo mashine ya maghala ya kuhifadhi nafaka ingekuwa inafanya kazi, ingemgharimu mkulima shilingi 52 kwa kila gunia.
You find a farmer comes here because of the bureaucracies, incurs even much more cost. When he marks up, you find that the cost actually goes up by around 300, 400 shillings.
Novemba mwaka jana, shirika la chakula FAO ilionya juu ya uhaba wa chakula Aprili mwaka huu nchini Kenya, na wilaya ya Uasin Gishu ndipo ambapo kuna uzalishaji mkubwa wa mahindi. Hata hivyo, kiwango cha uzalishaji wa nafaka ya mahindi imepungua mwaka huu.
Mwaka jana hata tulilima, alafu mvua ikapotea kidogo, na tulikuwa tumepanda na ilikuwa si panapata mbolea in time.
Na hatua mojawapo ni ya kujaribu kupunguza gharama ya kukausha mahindi na pembejo za bei ya kilimo. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, kwani muda si muda
Naam, tutarudi na taarifa zaidi, lakini kwanza tupate kamusi ya leo.
tusubiri tulioandalia, ambapo tutakueleza utajiri wa ngamia unaohusishwa na jamii za wafugaji.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno tilifika. Hiki ni kitendo cha mtu kupata shida. Mfano kwenye sentensi: baada ya kufutwa kazi alitilifika na hata mkewe akamtoroka.
Naam, karibu tena mtazamaji.
Je, wajua kuwa mfugaji hunasibishwa na utajiri na wingi wa mali? Mwanahabari wetu wa mkoa wa Kaskazini Mashariki Hamza Yusuf alikutana na wafugaji wa jamii ya Ogaden wanaojifahiri kwa kuwa wafugaji wa muda mrefu, mbali na kumweleza umuhimu wa kufuga ngamia kwa jamii hiyo.
Unaposikia Dadaab, labda cha kwanza kwa fikra yako ni kwamba ni eneo la wakimbizi waliotoroka mapigano nchini Somalia. Lakini wajua kwamba kuna jamii zilizoishi hapa tangu wakati wa ukoloni. Ni jamii maarufu sana wanaotambulika kama Ogaden, ambao ni wafugaji wa mifugo ya aina tofauti. Wanaishi hata miji mikuu ya taifa la Ethiopia kama vile Jigjiga, na hapa yeyote aliye na ngamia wengi zaidi ndio bingwa, na kuna uwezekano huenda akawa mfalme wa jamii hii. Ana zaidi ya mifugo 400,000 ambao moja itagharimu takriban shilingi 90,000. Nilitaka kujua baadhi za changamoto za ngamia.
Wanakufa ngamia, wanyama wengi sa area hii. Kitambo alikuwa ng'ombe na mbuzi, ng'ombe nyingi aliisha kabisa. Sasa hii kusukusu kama naona hakuna ng'ombe area hii, ni ngamia tena baki.
Ngamia hupewa majina kulingana na koo. Kwa mfano, Madhobei amelazimika kukaa takriban siku kadhaa ili kuweza kupata maji, kwani katika eneo hili kuna tatizo la uhaba wa maji.
Na kwa mara ya kwanza wanafurahia maji ya mfereji, si vibuyu si mifugo, kila mmoja akitaka kukata kiu ya muda mrefu. Kwa ngamia huweza kukaa zaidi ya wiki 2 bila maji, kwani ni mnyama mwenye nguvu na anaweza kustahimili muda huo wote bila ya kunywa maji. Jamii ya Ogaden pia hutumia ngamia kama njia ya kusafirisha bidhaa na hata kuhama wakati wa kutafuta malisho. Kulingana na wanasayansi, nyama na maziwa ya ngamia ni tiba kwa magonjwa mengi. Ni eneo ambalo halina afisa yoyote wa serikali na kutokuwa na sheria zozote za Kenya ila tu sheria za wafugaji, na hapa hamna aliye na sheria za kitaifa, kwani kwao haina manufaa.
Midda aan kari weynana waxaan la.
Anapojifungua mwanamke katika jamii hii ya wafugaji, atalazimika kutumia mbinu za kitamaduni ambazo mara nyingi husababisha uvujaji mwingi wa damu.
They will use donkeys or camel to take the person to the hospital.
Hamza Yusuf, KTN Leo, Weldoli, Dadaab katika kaunti ya Garissa.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye dawati la michezo. Taasisi ya sayansi na teknolojia katika sehemu ya Bonde la Ufa itaanzisha mradi wa kuukarabati uwanja wao wa michezo wakitumia kitita cha shilingi milioni 100 katika kipindi cha miaka 5. Mwanahabari Victor Ogale anatuangazia mengi zaidi.
Mradi huo wa shilingi milioni 1 unanuia kuunda kiwanja chenye kiwango cha kimataifa pamoja na kuunda viunzi zitakazotumika kwa mbio za steeplechase. Taasisi hiyo imetoa wanaspoti stadi nchini kama vile mandugu Boniface na Fred Ambani. Kwa sasa kuna wanariadha Wesley Cheruiyot na Zakayo Kiptoo ambaye anawania kuhifadhi taji lake la bara Afrika katika mbio za half marathon jijini Kampala nchini Uganda. Ikilinganishwa na uwanja wa Afraha mjini Nakuru, chuo cha Arvist kina viwanja tofauti vya mpira wa vikapu, netiboli, magongo, raga pamoja na chumba spesheli cha kufanyia mazoezi.
This field as an environment that is conducive for practice and also doesn't have injuries to athletes.
Chuo hicho kinanuia kuipa uga huo jina la mwanariadha aliyestaafu Balozi Tekle Rupe aliyekuwa mwanafunzi katika miaka ya 80.
Mazoezi yenyewe tunaanza saa 12 kamili, tunaenda road work. Baada hiyo saa 4 tunakuja tunachapa speed work kitu kama 1 hour na 30 minutes hivi.
Marehemu Samuel Kamau Wanjiru na Lucy Kabu ni miongoni mwa wanariadha ambao wamewahi kutumia uga huo kwa mazoezi. Victor Ogale, KTN Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo pamoja na taarifa za michezo ambazo zimeonyeshwa jedwali na Hassan Jumaa. Ni timu gani inashikilia nambari ya kwanza na ni timu gani inashikilia nambari ya 7 kama alivyotaja yeye mwenyewe. Shukran sana mtazamaji, nimerudi tena. Shukran za dhati kwa wote ambao tumewasiliana kupitia mtandao wa kijamii. Niite Manzu, kwa heri.
Shukran sana mtazamaji kwa kutizama. Jina langu ni Zubeida Koome. Tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa.